Ndugu waandishi wa habari, hapa tulipo ni soko la Kariakoo. Soko hili limejengwa kwa zaidi ya bilioni 28 na mtakumbuka awali liliungua na Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 28, na hivi tunavyozungumza soko letu liko zaidi ya asilimia 92. Hivi muda huu unapozungumza, ndugu zangu, majina ya wale wafanyabiashara wa awali tayari yanahakikiwa kwa mara ya tatu ili sasa tuweze kuyaingiza katika mfumo baada ya kuwasiliana na wizara iliyo chini ya Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, pamoja na ofisi ya Mheshimiwa Rais kwa ujumla wake. Jambo la pili, mtakumbuka baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maagizo ya kuifungua zaidi Kariakoo, watu waliotekeleza kwa vitendo na kukimbia tena zaidi, moja ni halmashauri ya jiji la Ilala, lakini mbili ni National Housing. Mtakumbuka kwamba sasa mabasi yanafanya safari zake kwenda mikoani masaa 24, yanakuja na watu kutoka nchi zingine na kutoka kwenye mikoa mingine Dar es Salaam. Swali lilokuwa limebaki ni je, abiria watakaposhuka Dar es Salaam wanaelekea wapi, hasa wale ambao lengo lao ni kuja kufunga mizigo Kariakoo. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaagiza kwamba kwa kuwa ruti za mabasi ziko masaa 24, ruti za treni ziko masaa 24, ruti za ndege ziko masaa 24, ni muhimu senta ya kibiashara Kariakoo ikawa wazi masaa 24 ili kuruhusu ufanisi wa kibiashara kwa watu wote ambao wanakuja kufanya biashara hapa. Na kwa mantiki hiyo hiyo nimetoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na management ya wilaya ya Ilala, yupo mstahiki meya, mwenyekiti wa baraza la madiwani, yupo mkurugenzi, kuhakikisha tunaweka taa zaidi katika maeneo yote ambayo hayana taa. Lakini mbili, kuhakikisha tunafunga mifumo ya kielektroniki ambayo inaweza kutusaidia kuweza kubaini masuala yote ya kihalifu. Maana yake tutumie IT kuifunga katika soko letu la Kariakoo. Dar es Salaam, mimi pamoja na wenzangu tumewekeza zaidi kwenye ishu inayoitwa amani. Leo ukiangalia kiwango cha amani katika mkoa wetu ni kikubwa sana. Hatusemi hakuna kibaka, ni kawaida hata kwa tajiri kumwogopa kibaka. Sio kwamba kibaka atakuwa tajiri, hapana, lakini kwa sababu kibaka ni mharibifu, anaweza akamkata mkono tajiri tu kwa sababu anataka 50,000. Ndio maana lazima kibaka naye tumdhibiti, kwa sababu naye ni sumu inayoweza kutunyemelea kuharibu mnyororo wa kibiashara katika masoko yetu. Kwa hiyo tumejizatiti sisi pamoja na wenzangu kutii yale maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ili mambo yaweze kwenda vizuri. Soko hili Mheshimiwa Rais anajiandaa kuja kulizindua anytime kutoka sasa, na kitu ambacho niendelee kuwaomba sana wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo wa Kariakoo kuzifungua njia ili soko letu liweze kuingilika. Ukiangalia kwenye makontena haya kwenda kwenye maturubai hapa, hii ni barabara, ni njia ya kuingia kwenye hili soko. Ukiangalia pale mwishoni ni njia. Kwa hiyo tukifanya biashara zetu kwa kuziba barabara, pale ndipo utakuta kunakuwa kuna ugomvi kati ya serikali na wafanyabiashara wadogo wadogo au wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo au wa biashara kubwa kubwa. Kwa hiyo kwa kuwa kuna uongozi hapa ule wa machinga, basi ni muhimu kuanza kupeana nyakati na muda ili tuanze kujipanga vizuri. Mwisho Mheshimiwa Rais atakapokuja kufungua soko letu, basi liwe ni soko lenye sura, soko ambalo lina mtazamo mzuri.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.